Katika jina la Yesu. Sikia we mito, sikia we mito unayepitisha maji chini ya madaraja, kwako hawatafukiza uvumba, kwako hawatatoa makafara ya sadaka zao za giza na mapepo, hawatatoa kafara juu yako katika jina la Yesu. Hawatajenga madhabahu za mashetani juu yako, kwa sababu Bwana amefurika juu ya mito hii, maana ni mito ya Bwana, ni madaraja ya Bwana katika jina la Yesu. Mabonde ni ya Bwana, mito ni ya Bwana. Kwa hiyo kwako we mito, ndani yako hapatafukizwa nguvu za giza, hapatafukizwa uvumba wa mashetani, hapatafukizwa uvumba wa mapepo, hapatafukizwa uvumba wa nguvu za giza katika jina la Yesu. Ninakomesha ajali zote, ninakomesha adha zote na mateso yote ambayo shetani anayapanga juu ya wanadamu katika mwaka 2023 katika jina la Yesu. Madhabahu zote zimebomolewa, zimeangushwa, na Mungu utukufu wako utaonekana juu ya Dodoma na Morogoro. Ndio.
Hawa Copex walivyokuja kuchimba ile bwawa lao hapa, watoto watatu wamekufa hapa kwenye hili bwawa.
Ndio. Waliochimba ni kampuni gani?
Copex. Abudi, hawa Abudi hawa Copex wamechimba hapa. Ilikuwa urefu huo wanasafisha kila mwaka. Sasa mtoto msimu hapa amekufa hapa karibia watatu. Juzi kwenyewe hapa unapoona mtu kateleza na basikeli hapa, mguu kavunja hapa. Kaondoka hapa mguu tayari ukapata shoti hapa hapa juzi.
Yesu.
Kwa hiyo hapa sio pazuri kweli. Changamoto hizo za matatizo kama unavyosema yapo. Unaona, na hata hivyo wewe mwenyewe kama umeletwa na Mungu.
Yesu. Baba, nakushukuru. Angalia maneno ya kijana huyu. Baba, samehe damu zilizomwagika. Kuanzia leo watoto wasife mahali hapa. Ajali kuanzia leo nazizuia katika jina la Yesu. Roho zote za makafara zilizowekwa na kujenga madhabahu hazitafanikiwa tena. Watoto wetu hawatakufa kwa sababu ya mto huu kwa jina la Yesu. Wala ajali hazitaua watu eneo hili katika jina la Yesu Kristo. Wala ajali hazitatokea eneo hili katika jina la Yesu Kristo. Baba, na utakasa mji huu na daraja hili, na utukufu wako uwe katika hii mito, na amani yako na ulinzi wa malaika watakatifu wakazunguke kando ya mto huu wote katika jina la Yesu ali hai. Amen. Mbarikiwe sana. Mungu yuko tayari, ametusikia. Mungu ametusikia. Bwana aliniongoza nije hapa. Mimi hata sikujua, lakini Mungu aliniambia kwamba kuna mauti na kuna madhabahu imejengwa hapa. Akaniambia nije. Namshangaa Mungu kwa sababu watu wote mmeona kijana huyu anavyoeleza juu ya madhabahu za mashetani zinavyokunywa damu za watu. Watoto wamekufa hapa. Kwa maana yake ni kwamba kuna makafara yametolewa hapa. Kwa hiyo kuanzia leo makafara hayatatolewa tena hapa, na mji huu na kijiji hiki kitakuwa cha amani siku zote katika jina la Yesu.
Amen. Leo shetani bye bye, habari yako?
Shetani bye bye. Shetani bye bye. Sema kwa sauti, shetani bye bye. Sema kwa sauti, shetani bye bye. Sema kwa sauti, shetani bye bye. Tena kwa sauti, shetani bye bye. Kwa heri shetani. Shetani bye bye. Shetani kwa heri. Tunaenda na Yesu. Tunaenda na Yesu. Sema kwa sauti, tunaenda na Yesu. Tunaenda na Yesu. Sema amani, amani. Amani kwa wakulima. Amani kwa wafugaji. Amani kwa wakulima. Amani kwa wafugaji. Haleluya. Mungu awatendee mema sana. Amen. Tukiwa tunaendelea na ziara yetu ya maombi ya toba kwa taifa la Tanzania, tukiwa tunaendelea na ziara yetu ya maombi ya toba, kampeni. Kumbuka hii ni kampeni ya maombi ya toba ya kitaifa. Bwana alinionyesha namna ambavyo shetani anamwaga damu za watu na namna watu wanavyoshirikiana na ibilisi kuweka mikataba na kunywa damu za watu. Na Bwana akanambia niende katika kila mito na madaraja ambapo damu za watu zinamwagika katika jina la Yesu Kristo. Na mahali hapa tupo katika maeneo ya Dumila, baada ya kuwa tumetoka Kibaigwa, tunavunja ngome zote za majini maeneo ya Dodoma na Morogoro, katikati ya Dodoma na Morogoro, nguvu zote za majini na mapepo yanayokunywa damu za watu tunateketeza na kuharibu na kuvunja katika jina la Yesu Kristo. Tunakuja kukomesha. Si watu wengi wanaoweza kujua ya kwamba kwa nini damu za watu zinamwagika na watu wapo, kwa nini damu za watu zinamwagika. Majali, ajali mbalimbali, magari yanapata ajali, mabasi yanamwaga damu, kafara zinatolewa na watu wapo.
Si watu wengi wanaweza kujua hilo. Kwa hiyo tunapoenda kuvunja hizi roho zote zilizoko chini ya madaraja, roho zinazokaa zinaweka vikao chini ya madaraja ili kunywa damu za watu. Bwana ameniambia niije nipite chini ya madaraja kuvunja na kuharibu na kuteketeza kazi zote za yule mwovu katika jina la Yesu Kristo. Roho zote za mashetani katika kampeni hii ya kuondoa ajali barabarani na kukanyaga mahali ambapo damu na za makafara zinamwagwa, kuanzia leo mwaka huu, katika jina la Yesu ninazuia ajali zote za mashetani, za mapepo zinazokaa chini ya madaraja. Ninavunja ngome zote za giza katika jina la Yesu Kristo. Roho zote za mauti, mauti za watoto wadogo, mauti za watu wazima, mauti za vijana na mabinti katika jina la Yesu Kristo. Roho za mashetani zinazokunywa damu za viongozi kwa jina la Yesu Kristo. Wabunge, mawaziri wanapita katika barabara hizi na shetani anakunywa damu zao kwa jina la Yesu. Ajali mbalimbali za viongozi mbalimbali, wanavyuo katika jina la Yesu, wakazi mbalimbali katika nchi ya Tanzania, maeneo yote, bila kujali ni umri gani, ni mazingira gani, katika jina la Yesu Kristo tuko hapa kuvunja roho zote. Bwana alinionyesha huku chini ya madaraja, huku ndipo vikao vya mashetani vinapofanyikia, yale mashetani yanayokunywa damu za watu barabarani. Unaona gari inasafiri haina shida yoyote, lakini ghafla unashangaa tu bila kutegemea, unaona mtu anaona kama giza au anasikia usingizi, kumbe ni majini yanayokaa chini ya madaraja ndio yanayokunywa damu za watu. Kwa hiyo maeneo kama haya niliona katika maono, majini, mapepo yamekaa pamoja na wanadamu, wanashiriki kukaa vikao vya kumwaga damu na kutoa makafara. Nami Bwana amenijaza nguvu ya Roho wake ili kuja katikati ya mpaka wa Dodoma na Morogoro, na tumekwisha kutoka Kibaigwa, sasa tuko Dumila. Maeneo haya kuna damu zinamwagika na Bwana yu pamoja na sisi katika daraja hili, maana hapa kuna madhabahu, iko madhabahu ya mashetani katika jina la Yesu. Sikia we madhabahu ulioweka ngome zako katika daraja hili na vikao vyako mahali hapa, hata unamwaga damu za Watanzania katika jina la Yesu Kristo. Ninaweka ukuta wa moto kuanzia mkoa wa Dodoma mpaka wa mkoa wa Morogoro. Damu haitamwagika katika mkoa huu, katika mikoa hii, katika jina la Yesu. Damu za Watanzania hazitamwagika katika mikoa hii. Enyi mlioweka makafara na mkatoa na sadaka chini ya madaraja makubwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nguvu zote za mapepo, nguvu zote za giza, nguvu zote za majini zinazomwaga damu za watu, zinazomwaga damu za viongozi, zinazomwaga damu za viongozi wa serikali, katika jina la Yesu, zinazosababisha ajali katika misafara ya viongozi, zinazosababisha ajali wanapopita watu usiku, zinazosababisha ajali wanapopita watu alfajiri, zinazosababisha ajali wanapopita watu muda wa mchana au jioni, katika jina la Yesu. Sikia we madhabahu, sikia we mapepo, sikia we mashetani, kazi zako zimevunjwa, zimeharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Hutakaa chini ya madaraja tena, hutakunywa damu za watu katika madaraja haya, hutaweka vikao vyako chini ya mito hii katika jina la Yesu. Hutaleta maangamizi katika jina la Yesu. Sikia we mito, sikia we mito unayepitisha maji chini ya madaraja, kwako hawatafukiza uvumba, kwako hawatatoa makafara ya sadaka zao za giza na mapepo, hawatatoa kafara juu yako katika jina la Yesu. Hawatajenga madhabahu za mashetani juu yako, kwa sababu Bwana amefurika juu ya mito hii, maana ni mito ya Bwana, ni madaraja ya Bwana katika jina la Yesu. Mabonde ni ya Bwana, mito ni ya Bwana. Kwa hiyo kwako wewe mito, ndani yako hapatafukizwa nguvu za giza, hapatafukizwa uvumba wa mashetani, hapatafukizwa uvumba wa mapepo, hapatafukizwa uvumba wa nguvu za giza katika jina la Yesu. Ninakomesha ajali zote, ninakomesha adha zote na mateso yote ambayo shetani anayapanga juu ya wanadamu katika mwaka 2023 katika jina la Yesu. Madhabahu zote zimebomolewa, zimeangushwa, na Mungu utukufu wako utaonekana juu ya Dodoma na Morogoro na uwezo wako kila mahali ninapokanyaga miguu yangu, kama ulivyoniagiza Mungu nikanyage, na umeniagiza niende kila mahali ambapo wewe unanipa ufunuo wa kwenda na kuzuia kila shida juu ya Watanzania katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wokovu umefika hapo, wokovu umefika hapo katika watu wanao maeneo wanaokaa watu hawa, maeneo wanaokaa jamii, katika jina la Yesu wokovu umewafikia. Nazibua masikio yao, madhabahu zilizoziba masikio Ya watu wa maeneo haya wanaokaa na kushirikiana na nguvu za giza, ninavunja madhabahu zao, ninavunja vikao vyao katika jina la Yesu. Roho za uchawi na ushirikina, roho za uchawi na ushirikina zinazoziba masikio ya watu hata wasisikie neno la wokovu, zinazoziba masikio ya watu hata wasijue ya kwamba dunia hii inaenda kuangamizwa. Oh, ninazibua masikio yao, madhabahu na sanamu zilizowekwa kwenye masikio yao, zilizowekwa kwenye mikono yao, zilizofungwa viunoni mwao, ninafunga na zizuia na zivunja na ziharibu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ambazo zimeshika wamama, zimeshika wanaume, zimeshika vijana na watoto, hata watu wanaotumainia waganga wa kienyeji wamekwenda huko na kutoa makafara, katika jina la Yesu zimeharibiwa, zimevunjwa, zimeharibiwa, zimevunjwa. Ninawakomboa hao watu wa maeneo haya, ninawakomboa kwa ile damu ya Yesu, kwa ile damu ya Yesu, kwa ile damu ya Yesu. Ninakomboa wa baba, ninakomboa wa mama, ninakomboa vijana, hata wasishawishiwe na roho za ushoga katika maeneo haya, katika jina la Yesu. Sio bodaboda peke yao, wala sio wauza mahindi peke yao, sio wauza nyanya, wala sio wauza vitunguu, wote jumla yao wote, sio wakulima mboga mboga wala wauza mazao, katika jina la Yesu. Roho ya ushoga ondoka katika mashamba haya, ondoka katika kila kando ya mto, ondoka kila mahali, chini ya maji na chini ya mito, chini ya kila maeneo na chini ya kila majani mabichi. Roho za mashetani ambazo zimesambazwa katika nchi na zinashawishi vijana wengi wasifanye kazi, hata waweze kuwa mashoga, wapate fedha kwa njia hiyo, katika jina la Yesu. Hizo roho zimeharibiwa, hizo roho zimeharibiwa, na vikao vyao vimevunjwa, na vikao vyao vimeharibiwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninawakomboa wamama walioko vijijini, wanaokaa huko mapangoni, wanaokaa katika hali ya ukiwa. Bwana, tazama wokovu haujafika huko, kwa sababu watumishi wako wako mjini, wamekataa kwenda huko nako, wamekataa kwenda huko nako, hata watu wako wanaangamia, wanaotegemea waganga na wachawi. Bwana, nawakomboa katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Mungu. Ndani yako Bwana, ndani yako Bwana kuna wokovu, na watu wote nawaleta kwako, na watu wote nawaleta kwako, wanaokaa katika maeneo haya, wanaokaa kando ya mto huu, nawaleta kwako e Bwana, katika jina la Yesu. Madhabahu za shetani hazitawaweza, madhabahu za giza hazitawaweza. Naleta nuru ya wokovu wako juu ya watu wote katika jina la Yesu Kristo. Uwezo wa Mungu ukatawale, nguvu za Mungu zikatawale. Tawala e Bwana. Naliweka wakfu daraja hili, naweka wakfu barabara hizi, naweka wakfu hii barabara kwako. Damu hazitamwagika wala kafara hazitatolewa wala kusababisha ajali. Hazitatokea ajali juu ya barabara hii, hazitatokea ajali juu ya barabara hii katika jina la Yesu Kristo. Wokovu, damu ya Yesu imemiminwa mahali kote ambako watu wako wako, e Bwana. Nguvu zako ziko kila mahali, uwezo wako uko kila mahali, na watu wako wataiona ile damu, na ile damu itakuwa ni ukombozi kwao. Damu yako iko Bwana, damu yako ingali inanena mema, na watu wako wanapata ukombozi kwa hiyo damu, watu wako wanapata ukombozi kwa hiyo damu. Damu za makafara zote hazina mamlaka kama damu ya Yesu. Damu ya makafara hazina uwezo kama damu ya Yesu. Iko damu ya Yesu iliyofanya kafara moja tu pale msalabani. Iko damu ya Yesu iliyoondolewa, iliyotolewa kafara kwa ajili ya watakatifu wa Mungu, kwa ajili ya ulimwengu. Iko damu ya Yesu Yesu aliyefanyika kafara kwa ajili ya wengi. Yesu alifanyika kafara kwa ajili ya wengi. Yesu alikwisha kufanyika dhabihu kwa ajili ya wengi. Yesu alikwisha kufanyika sadaka kwa ajili yako, kwa ajili yako, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo haitamwagwa damu tena ya wanadamu. Wale wanaokwenda kufanya matambiko kila mahali na kufanya unajimu na uganga pamoja na kufanya na kupiga zomari juu ya miungu yao, hata kuita miungu juu ya maeneo yote ambayo Bwana yamesababisha ajali, katika jina la Yesu Kristo. Hayo maeneo ninapiga mbiu ya malaika kutoka mbinguni, napiga mbiu ya malaika kutoka mbinguni, napiga tarumbeta ya malaika kutoka mbinguni. Kuanzia sasa, tarumbeta itakayosikika usiku na mchana ni ya wokovu. Tarumbeta itakayosikika asubuhi na mchana ni ya wokovu, sio tarumbeta ya wachawi kuitana kwenye vikao vyao, Sio tarumbeta ya nguvu za giza itakayoitana kwenye vikao vyao, bali tarumbeta inayoita kwa jina la Bwana wa majeshi na jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninapiga baragumu katikati ya giza. Oh, itakapokuwa usiku ninaliambia giza, wewe giza sikia, kwako hawatapita wachawi. Wewe giza sikia, kwako utatoa ndoto kwa ajili ya watu wa Mungu, ndoto za Bwana. Sikia wewe upepo, kwako utaleta mafunuo na maono juu ya mabinti na vijana katika jina la Yesu Kristo. Ninaongea na upepo, ninaongea na giza, ninaongea na upepo, ninaongea na giza, ninaongea na tufani, ninaongea na mafuriko yanasababishwa na mvua ambazo Bwana hajazikusudia zinyeshe kwa ajili ya kuangamiza. Ninaongea na mvua inaonyesha asubuhi au mchana, haitaleta maangamizi juu ya wanadamu, maana Bwana alikusudia mabaya juu ya nchi ya Tanzania na Afrika na mabara ya Ulaya na bara la Hindi na bara la Asia na nchi za Uarabuni na maeneo yote. Bwana alikusudia mabaya, lakini kwa sababu tumekubali na kutii sauti yake, na watu wako tayari kusema tunaomba, na wako pamoja na mimi, wako pamoja na mimi, wakifanya kazi pamoja na mimi. Wengine hawawezi kutembea pamoja na mimi, lakini wanakwenda pamoja na mimi kwa sadaka zao, wanakwenda pamoja na mimi kwa matoleo yao. Bwana atafanya wokovu, Bwana atafanya wokovu, atagairi mabaya. Kumbuka niliona kikombe kikubwa, kumbuka yale maono niliyokuambia juu ya kile chombo kikubwa ambacho ukubwa wake ni kama hii dumila yote, ukubwa wake ni kama hii dumila yote, kilishuka kutoka mbinguni, na kile chombo kilikuwa cha dhahabu. Bwana alikuwa amekiteremsha kwa mkono wa malaika, na ya kwamba akaniambia lazima Watanzania walie machozi yao yakijaza hiki kikombe. Kilikuwa ni kikombe kikubwa kama ile eneo la dumila yote, kilikuwa ni kikombe kikubwa, kilikuwa ni kikombe kikubwa mno. Bwana akaniambia machozi ya watu hayatoshi, machozi yenu hayatoshi mpaka yakijaza kikombe. Akaniambia habari ya Misri, kipindi kile wana wa Israeli walikuwa Misri, unajua walikuwa wanalia, lakini machozi yao yalikuwa hayawezi kutosha kukijaza kile kikombe hata kufika nusu. Lakini Farao alipoongeza mateso, alipoongeza mateso, ndipo watu wakalia. Oh, waangalia, walipolia kikombe kikafurika machozi. Ile bilauri kama ya dhahabu nilipoiona ilikuwa ni kubwa mno, ndani ya surface yake ilikuwa ni kama almasi mng'ao wake, na ilikuwa imepambwa vizuri mno ile glasi, lakini ni ukubwa, ni chombo kikubwa. Bwana akanambia wasipolia kukijaza hiki kikombe machozi, wasipolia wa Tanzania, wasipolia wa mama, wasipolia vijana, wasipolia mabinti, kukijaza kikombe machozi, wakalia machozi yao yakakijaza kikombe changu, hakika yake mabaya yatakuja juu ya nchi, hakika yake mabaya yatakuja juu ya dunia. Lakini kama wakilia, wakigairi njia zao mbaya na wakalia kwa Bwana, huu sio wakati wa kuimba nyimbo za kushangilia, ni nyimbo za maombolezo. Ni wakati wa kuimba nyimbo za maombolezo, jinsi Sayuni ilivyowacha ukiwa, jinsi Yerusalemu ilivyohusuliwa, watu walilia wakaimba nyimbo za maombolezo. Ni heri ulie ikiwa mauti bado haijafika. Mauti ikifika utalia, hakuna wa kukusikia. Oh, maangamizi yakifika utalia, hakuna wa kukusikia. Ni heri ulie sasa, ili tukijaze kikombe cha machozi ya Bwana, ili tukijaze kikombe cha Bwana kwa machozi yetu, ili tumwombolezee Bwana. Oh, watu wako wako wapi? Wako wapi wa mama watakaolia? Wako wapi vijana watakaolia? Wako wapi watoto watakaolia? Sikia, usilie kwa sababu kuna njaa inakuja. Lia kwa sababu njaa imeingia mjini. Lia kwa sababu njaa imeingia vijijini. Lia kwa sababu kabla njaa haijaingia, ulie umwambie Bwana, utupe mvua kwa wakati, utupe mito yetu kujaa maji ya wastani, ili tusipate maangamizi. Wako wapi wa kulia kabla maangamizi hayajaja? Wako wapi? Watu wengi wanapenda kulia kilio cha kufundishana, wanapenda kulia kilio cha kufundishana. Lia hivi, sikia nikwambie, kama utapata tatizo peke yako, ukifiwa mke au mume au ukafiwa mtoto mpendaye, hakuna anayekufundisha kulia. Utalia tu mwenyewe, utalia tu mwenyewe, utaweka mikono kichwani namna hii, utalia, utalia peke yako, hakuna anayekufundisha kulia. Lakini leo wana maombi wanataka kufundishwa kulia, wanataka kufundishwa kulia. Sikia, kilio chetu ni kulia tu, ni kulia tu kwa Bwana, bila kujali tunaliaje, bila kujali tunainama au tunainuka, tunalala chali au kifudifudi, vyovyote, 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 ni kulia tu, ni kulia tu, as long as tumekijaza kikombe cha Bwana alichonionyesha cha machozi, cha machozi, cha machozi, cha machozi, Kikombe cha machozi tukapate kukijaza. Bwana samehe mji huu, Bwana samehe mji huu, Bwana samehe hata wanyama hawa, hawana hatia, ni kwa sababu ya wanadamu. Kama Mungu ukikausha maji, hawa wanyama watakunywa nini? Kama Bwana ukikausha mito, hawa wanyama watakunywa nini? Bwana kumbuka, hawana hatia, ni kwa sababu ya maovu ya wanadamu, ni kwa sababu ya maovu yao. Usiwatese wanyama hawa, usiwatese wanyama hawa, wape malisho hata kama wanadamu wamekataa, wape wanyama hawa malisho, mito ya maji yakawe pamoja nao, na majani mabichi wakayaone, wasione ukavu wala kiangazi, maana ni wa kwako. Wanadamu wamekataa kwenda kwenye malisho ya Bwana, lakini Bwana huongoza wanyama kwenda kwenye malisho. Bwana huongoza wanyama kwenda kwenye mito ya maji, lakini watu wa Bwana wamekataa kuongozwa na Bwana kwenda kwenye mito, mito ya Roho Mtakatifu ndio maji ya uzima. Wamekataa kuongozwa na Bwana kwenda kumwabudu yeye. Wamekataa kuongozwa na Bwana kwenda kunywa maji ya uzima ili wapate uzima wa milele, wapate wokovu, waupate bure kwa Bwana, waupate bure kwa Bwana. Baba, na iwe amani, na iwe amani juu ya mji huu, na iwe amani. Ninautakia mji huu amani, ninautakia maingilio yake na matokeo yake amani, katika jina la Yesu Kristo. Kusiwe na misiba wala uvamizi, wala kusiwe na uadui na visasi kati ya wakulima na wafugaji. Kusiwe na uadui. Ninaondoa roho ya uadui katikati ya wakulima na wafugaji katika jina la Yesu. Ninajua shetani unapenda kunywa damu, unaleta roho ya fitina na chuki, unaleta kuchonganisha wafugaji na wakulima. Kuanzia sasa ninaiondoa roho ya chuki katikati ya wakulima na wafugaji. Hata wanagombania malisho, hata wanagombania mimea, wanagombania ardhi, katika jina la Yesu ninakomesha kila roho ya uadui, ninakomesha roho ya uadui iliyotoka kuzimu, iliyoko katikati ya wafugaji na katikati ya wakulima, hata wakachukiana, kwani ardhi ulianzisha wewe na mifugo ulianzisha wewe na ukampa madamu utawala. Hiyo roho imetoka wapi? Ni ya shetani. Ninakuja kuishughulikia, ninaiondoa roho ya uadui katika jina la Yesu. Ninaivunja hiyo madhabahu ambayo shetani umeijenga katika mashamba na kwenye mito, ili watu wapate kumwaga damu kwa kuchukiana, katika jina la Yesu Kristo. Roho ya Bwana ilete amani katikati ya wakulima na wafugaji. Roho ya Mungu ilete amani katikati ya wakulima na wafugaji katika jina la Yesu. Wakafanikiwe kwenye mifugo yao, wakafanikiwe kwenye mashamba yao, wakafanikiwe kwenye mifugo yao, wakafanikiwe kwa watoto wao, wafanikiwe kwa wake zao. Ninawaombea amani, ninawaombea amani. Wala Bwana usiruhusu njaa katikati yao, wape amani, wape amani. Maana nimesimama kwa ajili ya toba ya kitaifa, kwa ajili ya toba ya wakulima na wafugaji, damu iliyomwagika kwa kuchinjana mapanga. Ninaomba rehema ya Bwana kwa ajili ya hiyo damu iliyomwagika katikati ya wakulima na wafugaji. Ninaomba rehema. Damu imemwagika katika kila mipaka ya mashamba, damu imemwagika, damu imemwagika. Wanyama waliuawa pasipo hatia yao, oh, walichinjwa na wakulima pasipo hatia yao. Baba Mtakatifu, samehe damu iliyomwagika kwa ajili ya wakulima na wafugaji. Baba samehe, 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 samehe tu, samehe tu. Baba, wakaanze upya mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Nimekuja kutangaza mwaka 2023 ambao mwaka huo Bwana alikusudia mabaya yapate kutokea. Kumbuka Bwana aliniambia iko miaka 7 ya shida kuanzia mwaka 2023 mpaka 2030. Ni lazima watu wajitokeze, lazima watu waombe toba, lazima watu waombe rehema, ili Mungu atupe mwaka uliokubaliwa na Bwana, atupe mwaka uliokubaliwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ikawe amani kwenye makazi yao, ikawe amani kwenye ufugaji wao, ikawe amani kwenye mashamba yao, ikawe amani kila mahali, ikawe amani. E Bwana, wape umoja, wape kushikamana, wape kusameheana, kila mmoja akamhurumia mwenzie, kila mmoja akamhurumia mwenzake, kila mmoja akamwone mwenzake ni wa thamani, kila mmoja akamwone mwenzake ni bora kuliko nafsi yake, katika jina la Yesu. Na Tanzania ipate kujengwa kwa umoja, Tanzania ipate kujengwa kwa umoja, umoja wa wakulima na umoja wa wafugaji, wapate kushikamana na kuwa na upendo katika jina la Yesu. Roho ya chuki isirudi tena katika maeneo haya, na utukufu wako upate kuangaza, e Bwana, na utukufu wako upate kuangaza, e Bwana, nguvu zako zipate kuwepo katika kila maeneo kwa uwezo wako.
Na nguvu zako. Naibariki Dumila, naibariki mpaka Kibaigwa, naibariki Dodoma na Morogoro kwa utukufu wako, na mipaka iliyoshirikiana mpaka Tanga, na mipaka iliyokwenda mpaka Tanga, na mipaka yote ya mikoa hii iliyofungamana katika jina la Yesu Kristo. Ikawe mwangaza na utukufu wa Bwana ukaangaze katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba. Amen. Amen. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Jesus' name. Thank you, Lord. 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 Baba wa rehema, asante, asante. Asante Bwana, asante Bwana. Asante Bwana.
Ndio. Hawa Copex walipokuja kuchimba ile bwawa lao hapa.
Ndio.
Watoto watatu wamekufa hapa kwenye ile bwawa.
Waliochimba ni kampuni gani?
Copex. Abudi, hawa Abudi hawa. Copex wamechimba hapa. Ilikuwa unasafisha kila mwaka. Sasa mtoto msimu hapa amekufa hapa karibia watatu. Juzi kwenyewe hapa unaona mtu kateleza na basikeli hapa, mguu kavunja hapa.
Yesu.
Aondoka hapa mguu tayari ukapata shoti hapa hapa juzi.
Yesu.
Kwa hiyo hapa sio pazuri kweli. Changamoto hizo za matatizo kama unavyosema yapo.
Yesu.
Na hata hivyo wewe mwenyewe kama umeletwa na Mungu.
Baba, nakushukuru. Angalia maneno ya kijana huyu. Baba, samehe damu zilizomwagika. Kuanzia leo watoto wasife mahali hapa. Ajali kuanzia leo nazizuia katika jina la Yesu. Roho zote za makafara zilizowekwa na kujenga madhabahu hazitafanikiwa tena. Watoto wetu hawatakufa kwa sababu ya mto huu kwa jina la Yesu. Wala ajali hazitaua watu eneo hili katika jina la Yesu Kristo. Wala ajali hazitatokea eneo hili katika jina la Yesu Kristo. Baba, na utakasa mji huu na daraja hili, na utukufu wako uwe katika hii mito, na amani yako na uzima wa milele ukatawale, na ulinzi wa malaika watakatifu wakazunguke kando ya mto huu wote katika jina la Yesu ali hai. Amen. Mbarikiwe sana. Mungu yuko tayari, ametusikia. Mungu ametusikia. Bwana aliniongoza nije hapa. Mimi hata sikujua, lakini Mungu aliniambia kwamba kuna mauti na kuna madhabahu imejengwa hapa. Akaniambia nije. Namshangaa Mungu kwa sababu watu wote mmeona kijana huyu anavyoeleza juu ya madhabahu za mashetani zinavyokunywa damu za watu. Watoto wamekufa hapa. Kwa maana yake ni kwamba kuna makafara yametolewa hapa. Kwa hiyo kuanzia leo makafara hayatatolewa tena hapa, na mji huu na kijiji hiki kitakuwa cha amani siku zote katika jina la Yesu. Amen.
Nashukuru sana mchungaji wetu, wenyewe tulikaa.
Amen. Wewe ambaye unaenda na sisi kupitia Tengwa TV kwenye YouTube channel yetu, kumbuka kazi hii sio kidogo ya kwenda kila mahali. Nilikwambia juu ya kujitoa kwako kuweza kusapoti huduma hii na kwenda kila mahali kukomesha. Bwana aliniambia nikanyage huu mwaka 2023 kila mahali ambapo kuna maafa na majanga, ili kuzuia na kuharibu hizo madhabahu za mashetani ambazo ziko kila maeneo, ili watu wale wa mji ule wapate amani na wapate kumuona Mungu katika maeneo yao. Kwa hiyo unaweza usifike hapa darajani au usifike pamoja na mimi kila mkoa, lakini ukaenda na mimi kwa maombi yako na kwa sadaka yako. Ni muhimu sana, kwani Bwana ataleta wokovu na atatupa mvua za amani na utukufu wake utatuonekania katika jina la Yesu. Mungu akubariki wewe ambaye umeguswa na kazi hii na utumishi huu. Endana na mimi na ujitoe kwa ajili ya kazi hii katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Asante. Asante. Mbarikiwe sana. Amen. Asante. Asante sana. Nashukuru. Nyinyi ni wafugaji wa hili eneo lote. Mpaka huko. Mpaka Dumila imepakana na Magore. Wokovu kawe mpaka Magole, Magole. Magole pakawe na wokovu Magole. Ulinzi wa Mungu ukasimame Magole kule mpaka Tuliani katika jina la Yesu. Magole na Tuliani pakawe na ulinzi wa Mungu katika jina la Yesu. Wafugaji na wakulima wakapatane, wawe na amani na hakuna mauti tena, wala hakuna vita, hakuna kuingiliana mipaka wala kuingiliana juu ya wanyama. Wanyama wa wafugaji na mazao ya wakulima pote wakawe na mshikamano na ushirika katika jina la Yesu Kristo. Wokovu ukatawale maeneo yao. Mungu nakushukuru kwa sababu umeleta wokovu na msamaha juu ya watu hawa. Amen. Asante. Asante. Mungu awabariki. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Jesus' name. Thank you, Lord. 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 Baba wa rehema, asante, asante. Asante Bwana, asante Bwana. Asante Bwana, asante. Asante Yesu.
Asante, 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 asante Baba kwa ajili ya amani yako. Asante kwa ajili ya kuweka wakfu mkoa huu. Asante kwa sababu umeulinda na kutunza. Asante Bwana, asante kwa sababu nguvu zako zimetawala mahali hapa, wala shetani hatarudi tena kujenga madhabahu hapa. Utukufu wako ukazunguke kila maeneo kwa utukufu wako e Bwana, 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 kwa utukufu wako e Bwana. Oh, Tanzania ikawe nchi ya baraka kwa utukufu wako e Bwana, ikawe nchi ya amani duniani kote. Kwa utukufu wako e Bwana, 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 katika jina la Yesu. Thank you Lord.
Leo shetani bye bye, habari yako leo shaisha.
Tupungiane mikono namna hii. Shetani bye bye. Shetani bye bye.
Shetani bye bye.
Sema kwa sauti, shetani bye bye. Sema kwa sauti, shetani bye bye. Sema kwa sauti, shetani bye bye. Tena kwa sauti, shetani bye bye. Kwa heri shetani. Shetani bye bye. Shetani kwa heri. Tunaenda na Yesu. Tunaenda na Yesu. Sema kwa sauti, tunaenda na Yesu. Tunaenda na Yesu. Sema amani, amani. Amani kwa wakulima. Amani kwa wafugaji. Amani kwa wakulima. Amani kwa wafugaji.
Wafugaji amani.
Haleluya. Mungu awatendee mema sana.